Venus Mwakapalila, mtangazaji wa Ngaiza TV, na leo tuko mitaa ya Mikocheni hapa, niko na mashabiki wa Simba, niko na mashabiki wa Yanga. Tutakuwa tukipiga stori mbalimbali kuhusu mpira, kuhusu sport. Na leo soka lipo Mikocheni, tumelihamishia soka Mikocheni, tumelitoa kiwanjani, tumeleta Mikocheni hapa. Tutakuwa tukipiga stori mbalimbali na mashabiki wa soka watakuwa wakitupa mambo mbalimbali. Tumeona mambo mengi sana siku chache zilizopita. Tumeona mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Jafari Mustafa.
Asante sana. Huyu ni Jafari Mustafa, ni shabiki wa Simba.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, alafu mimi nina tawi ambao liko Majoe B, nyuki hakumbatiwi.
Kindakindaki. Na Majoe B. Ai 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 ai. Bwana, huyu hapa ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Yaani unaongea daki,
Ana tawi la Simba liko Majoe B.
nyuki hakumbatiwi kwa vyovyote vile, kwa sababu kila kitu kinachofanyika na Simba hao wote wanaiga.
Basi ngoja tuanzie ngoja.
Ndio maana sisi hatuna pressure.
Sawa kabisa.
Tushawahi kupiga goli 5, tushawahi kupiga goli 6, lakini sisi hatujachinja ng'ombe wala hatujaweka bango. Ni vitu ambavyo umefanya nini, umevizoea. Ni sasa na katika maisha. Unajua katika maisha kama kuna vitu ambavyo ushavizoea kuvifanya, wewe unaona kwamba ni kawaida.
Sawa.
Lakini mwenzako akiwa ambaye kama amebahatisha, ina maana kwamba anaona kama kwake ni kigeni. Lakini sisi watu wa Simba vitu hivyo tumeshavizoea. Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida.
Ndio maana hata kule tukiwa piga goli 2, hujasikia lolote. Yaani hata wiki haijaisha katikati tulikuwa tumeshasahau. Tunaganga ajali.
Sawa kabisa.
Lakini hawa wenzetu sasa hao. Mpaka jana nafikiri umeona bango. Sasa sijajua ile bango sio ina maana.
Ya tunaona mabango yako mengi sana. Nasikia bango lingine wanaliweka njia ya kwenda Tegeta kule.
Sijajua hilo bango linamaanisha nini. Sasa hatujajua
Ili mashabiki wa Simba mtakapokuwa mnaenda Bunju kwenye mazoezi mwe mnaliona.
tunaliona. Sasa sijui linamaanisha nini. Kwa sababu ile sijajua inamaanisha nini mpaka dakika hii.
Na
Labda hata hapa tunaweza tukaita watu wa Yanga, ukimuuliza ile bango linamaanisha nini, hawezi kujibu mpaka dakika.
bwana Laste, Simba unaiona wapi kwenye nafasi za kuchukua ubingwa?
Yeah.
Ikiwa msimu uliopita alikuwa nafasi ya pili, lakini tena msimu huu tumeona ameanza kwa kuchechemea, nafasi yake sio nzuri sana. Ameshapoteza mchezo mmoja, lakini pia ametoa draw nyingine juzi hapo na amepoteza game dhidi ya Mtani. Yanga alikuwa ameshapoteza game moja kwa tayari, lakini Yanga haja draw. Unaiona Simba wapi mwisho msimu huu?
Simba ligi bado mbichi. Siwezi kuizungumzia Simba kama tumefeli msimu huu kwa sababu labda tumefungwa na mtani. Unajua vitu vingi vimetokea baada ya mtani kutufunga, au sio bwana? Hakufukuzwa kocha wala kwa hamna malalamiko yoyote, watu wanaongea. Lakini baada ya kufungwa na mtani ndio Simba tumeonekana ni wabovu zaidi. Kumbuka tumecheza mechi zaidi ya 17 hatujafungwa mechi hata moja. Tumekuja kufungwa na Yanga. Tumecheza mechi za kimataifa, au sio, international match, tumecheza local match za ndani, lakini hajapoteza mechi hata moja ya Yanga ndio tumepoteza.
Unbeaten hiyo.
Ligi bado ndio kwanza ipo kwenye mechi ya 8, au sio? Kwa Simba wamecheza mechi ngapi? Mechi 8. Ya mwingine wamecheza mechi 9.
Nani ya wana kipolo hapo.
Umeona? Kwa hiyo Simba wana kipolo kimoja, au sio? Na pointi zao 20 ngapi? 23. Kwa hiyo Simba kama Simba, mimi naamini ikipambana, ikifanya motivation nyingine kwa wachezaji na kwa viongozi na kufanya mabadiliko kadhaa, umenisoma, kwa wale waliokuwa wanaanza wanaweza wakapumzishwa ili waanze wale wengine waliokuwa wanakaa ili nao wapate nafasi ya kucheza maradufu. Inawezekana wao wakaboresha timu na timu ikafika pakubwa na tukafanya mambo mengi. Bado hatujafeli. Unajua kitu kilichofanya sisi Simba tusikae kwenye reli ni ile tofauti ya mchezaji mwingine anakuja kambini leo, unakumbuka kipindi kile pre-season, wengine wanakuja leo, wengine wanakuja kesho kutwa.
Ya
Kwa hiyo ikitengeneza chemistry isiwe nzito, tofauti na Yanga ambao walikuwa tayari wengi wao wameshazoeana na wachache tu walioingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi naamini timu ikipata kocha mzuri na upambanaji wa wachezaji na morali kutoka kwa viongozi na wamiliki wa timu, au sio bwana, wale ambao wapo kwenye kamati za juu wakipambana, mimi naamini timu itafika mbali na wote kuchukua ubingwa, kwa sababu kufungwa na Yanga tu sio ndio kukosa ubingwa, au sio bwana, na mashindano ya kimataifa vile pia naamini tutapambana, kwa sababu Simba ni timu kubwa kwenye hii nchi, sio nchi tu Afrika.
Oya. Ushatoka? Unapita njia gani? Chini au juu? Sawa, itanikuta juu basi hapo.
Ndio maana tumeshiriki African Football League, tumefika nafasi ya robo, lakini tumefeli, tumepoteza mbele ya timu kubwa Ahly ambayo ni kongwe na kila kitu Afrika.
asante sana, asante sana, asante sana.
Umenisoma?
Sawa kabisa. Blaza Rasta hapa anasema kwamba Simba bado ina nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa wa ligi, lakini pia ina nafasi kubwa ya kuchukua mataji mengine, lakini inaanza kupata hisia, inaonekana mashabiki wa Simba kuna vitu wanatamani kuvizungumza lakini hawawezi kuvizungumza. Manake Blaza amegusia hapa swala la uongozi, lakini pia amegusia swala la baadhi ya wachezaji kuchelewa kambini, lakini pia amegusia mambo mengi sana. Ninaanza kuona kama vile kuna hali fulani ya mshike mshike ndani ya Simba. Sasa Blaza, mimi naomba utuambie wewe utamani mabadiliko yote yafanyike ndani ya klabu ya Simba sasa kwenye upande wa uongozi.
Mabadiliko na mimi sio kumtoa kiongozi atoke kwenye uongozi. Mabadiliko na mimi watengeneze nini? Cooperation.
Unapozungumzia uongozi unaanzia na kocha.
Inaanzia kocha, naanzia kamati ya ufundi yote, nazungumzia wadhamini, nazungumzia kila kitu wote, hiyo hili ndio moja.
Iwe moja.
Endapo kama wote watakuwa wana nia ya kitu kifocus kwenye kitu kimoja, au sio?
Kwa manufaa ya timu, naamini timu haiwezi kufanyaje kuyumba, lakini kama kutakuwa na watu hapo upande huu A na wengine hapo upande B, naamini kutusoa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunagombea kitu hichi kimoja.
Kitu kimoja.
Kwa hiyo wote tukiwa different kwenye kitu ambacho tunakifanyia vision zetu sisi za kesho, hatuwezi kufanikiwa never, au sio? Kwa hiyo inabidi, kwa mimi ninavyoona, kwa sababu hao viongozi ndio walichukua mara 4 ubingwa. Kwa hiyo ni hao hao walichukua Simba mara ngapi? Mara 4 ubingwa.
Mara nne.
Hao wanaweza pia kuchukua ubingwa mwingine. Kwa hiyo kama kuna tofauti, ni kama hakuna binadamu mnaweza mkaishi siku zote mkaenda hivi right way, haiwezekani.
Mkaenda njia moja.
Kwa hiyo kama kuna vitu vimetokea, basi vijaribu kuwarekebishe, waliokuwa tofauti wakae sawa, si unajua waseto ni maisha yaende, ili timu yetu izidi kufanyaje kwenda mbele. Simba sisi ni timu kubwa na tunahitaji